Hatimaye mrembo Rushaynah mtaraka wa Haji Manara amemkataa Harmonize mchana kweupe, kampa makavu live, wanaita hivyo bana. Hii ni moja pia kati ya story ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. I know that pia wewe ulikuwa unatamani kuona ni kitu gani ambacho atakizungumza Rushaynah, kwa sababu kuna hiyo video moja ambayo ili trend pia akionekana kuwa chumbani yeye na Konde Boy. Mlikuwa mnasubiri jibu la mrembo, amelitoa tukanalo hapa Hot Chamber, lakini pia wengi mlikuwa mnasubiri kuona atakachozungumza baada ya Haji Manara Sunday kuonekana akiwa anacheka na haya ambayo yanaendelea kati ya Rushaynah pamoja na Harmonize. Wengine wanasema ni matukio tu ambayo Harmonize amempiga Rushaynah, yanamuumiza, ameona hana namna, hana lia. Kwa kuwa Harmonize ni kama hizi stories zinavyoendelea zinampa benefits kwa upande wake na amekuwa hataki kuelezea chochote, so Rushaynah ameona kwa upande wake haiendi vizuri. Unafahamu pia kwa mtoto wa kike hizi stories za kubadili badili wanaume kuna namna huwa zinamharibia image yake. Though pia Rushaynah kwa time hii zinampa faida kwa kuwa trend, kuzungumziwa pia na watu. Kama nilivyokujuza tu pia jana kwamba Haji Manara huende inamuumiza hii kwa sababu yeye hakutaka Rushaynah aendelee kuwa famous ama kuwa maarufu kutrendi baada ya kuachana na yeye. Alimaanisha ama aliamini ni jua tu ndo litakalokuwa likiendelea kumshindilia mtoto mzuri Rushaynah, lakini imekuwa tofauti kwa kuwa amekuwa akiendelea kutrend na Harmonize amekuwa akiendelea pia kumsaidia kuhakikisha anabaki kwenye his media. Hapa na hisi tunaelewana hapa. Nadhani bila kupoteza muda wako, acha ni kusogezee. Huu ni ujumbe kutoka kwenye Instagram account ya Rushaynah akieleza kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Harmonize. Nisikilize kwa umakini, then mimi ni nukuu hiki ambacho kinaendelea right now kutoka kwa mrembo Rushaynah, then mimi nitaendelea kupiga stories zingine mob tu kutoka hapa Hot Chamber. Ye Rushaynah bana anasema, mimi Rushaynah kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa, kwa maana ya zile video zilizosambaa jana juzi, na hii moja walikuwa kwenye gari na pamoja na Harmonize akisema ametoka kumchukua airport, Rushaynah ametoka Dubai anaenda naye nyumbani kwake. Kuna nyingine ilikuwa ina trend ikitokea chumbani kwa Harmonize, Rushaynah akiwa nyuma yake pale. Sasa sijui sisi ni kina nani tushindwe kuwaza hayo tuliyoyawaza hata kama tunalaumiwa. Anasema hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu, kwa maana ya Harmonize, ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya pages. Sisi ni marafiki tu. Asanteni. Mungu, kwa nini asinipe marafiki kama kina Rushaynah? Kaa chumbani tunashuti kidogo crepe nini kwenye gari kusafirisha, unatoka Dubai kwa gharama zangu, halafu we still sisi ni marafiki tu, yani hivyo. Da, uzungu kumbe upo Bongo bana. Say ayeye. Unajua ni nini? Kuna siku moja nimewahi zungumza pia kwamba nishaikuwa na fikiri na moja kati ya rafiki wangu wa kike, alikuwa ni rafiki yangu wa kike ambaye alikuwa akilalamika mara nyingi kwamba watu wananilaumu sana kwamba eti mimi nauza baa wakati mimi nashinda tu saruni. Sasa kwenye peji yake ukipita mara nyingi utakuta picha zake nyingi amepiga akiwa baa, counter, vinywaji vingi nyuma yake. So sijui alikuwa analalamika nini. Kwa maana ya kwamba, maana yangu ni kwamba image unayo create kwenye jamii ndio hicho ambacho ina deliver pia kwako. Rushaynah ametusogezea hizo video clip akiwa na Harmonize. Just imagine wako wawili kwenye range, wapo wawili chumbani kwa Harmonize. Mwisho wa siku anasema eti peji za kidaku zinamzushia yeye na Harmonize hawako sawa. By the way, nimpongeze kwa kuliweka clear hili kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kuelewa. Na nimpe tu ujumbe wa mwisho, ama wataalamu wanasema kwa taifa yako Rushaynah, si kwamba ndio tumeamini sana hiki ambacho umetuandikia, tutajiaminisha wenyewe suni huko. Wengine wanasema hawa ni wale ambao hawakuwahi kuwa na mahusiano, lakini Harmonize kama walivyo wapitaji wengine alijipitia kwenda zake huko mto Yorodani. So Rushaynah ni kama kapigwa matukio fulani hivi, ndio ile kusema bwana, acha mimi naye tubaki marafiki tu, maanake mimi sioni future relationship yoyote hapa. Oi, si ndio hivyo eh? So watu wengi wameandika hivyo bana. Kwa sababu mimi na sign out mimi hapa, fahamu tu ya kwamba naitwa Samba, yani SMBA. Unaitazama hii ni Hot Chamber kwa maana HOT, yani Hot Hot.
Dakika ni chache sana, I will be back here, tuendelee kubonga pia pamoja. Asante and ciao.